Niambie. Poa, mambo vipi? Safi za huko. Nyumbani vipi? Ah, shogangu kazi nipate wapi? Kama nilivyokuambia tu. We, usinitanie. Wapi hiyo? Ah? Jamani, asante. Sasa basi ngoja niongee na baba mtu hapa akija ili tujue tunafanyaje. Haya, sawa. Vipi tena?
Jua kali.
Pole.
Hapa nyinyi nimetoka kijiweni, kiukweli hali ngumu. Yaani leo toka asubuhi kijiwe cheupe, hamna hata kazi.
Kwa hamna chochote kile.
Hamna chochote. Hapa nyinyi nimerudi, kama umepika nile ili niweze kuondoka. Vipi, hujapika?
Napika nini sasa wakati hamna chochote?
Na leo kiukweli hali ngumu kweli. Toka asubuhi. Yaani kijiwe cheupe. Basi mimi nimerudi nikajua umepika nije nile. Kama hujapika basi acha mimi nirudi zangu kijiweni.
Hapa kuna jambo moja nimelifikiria mimi.
Jambo gani?
Mimi naona kutokana na hii hali imeshakuwa tete sasa. Naona tu bora na mimi nifanye kazi. Na hata hivyo kuna kazi tayari nimeipata.
Asia, hem, naomba unisikilize. Sawa? Hili swala sio leo nimeanza kulizungumza. Nishazungumza mara kibao. Swala la wewe kufanya kazi mimi swala sitaki kulisikia. Sitaki. Sana shangaa leo tena unaniambia swala la wewe kufanya kazi. Na kwa sikuelewi ujue.
Nilijua tu. Yaani nilijua haya yatatokea. Lakini kama ukijua mimi nikifanya kazi na ukiwa unafanya kazi inakuwa ni rahisi hata mambo madogo nyumbani hapa kusaidiana. Eh? Unanizuiaje kufanya kazi wakati ni jambo la kawaida tu?
Asia, nisikilize. Mimi najua haya mambo ya kazi. Nayajua. Najua prokushani za mabosi, nazijua mimi. Eh? Leo utaenda kufanya kazi vizuri, kesho na kesho kutwa hapa utaanza mara wewe bosi kanitongoza, mara kafanya hivi, mwisho wa siku yataanza kuingilika ingilika mambo hapa, afu mwisho wa siku mimi nitakuwa hata sielewi. Mimi sitaki. Na nyinyi wanawake mlivyokuwa mna roho ndogo, mlivyokuwa mna tamaa ndo kabisa. Ukianza tu kupoapoa viela, mambo yataanza kubadilika hapa.
Kwa hiyo uniamini mimi? Eh? Kwani mimi mtoto mdogo mpaka niende kule nikafuate mapenzi wakati najua kabisa nimefuata kazi? Mbona unakuwa hivyo wewe?
Asia, nisikilize. Nakuamini sana, nakuamini sana. Lakini kwenye hili yani sina imani nalo kabisa, kwa sababu mimi najua nitakuruhusu vizuri tu uende kufanya kazi. Lakini mimi najua mabosi jinsi gani walivyokuwa na tamaa. Na hivi mke wangu ulivyokuwa mzuri hivi ndo kabisa utaanza kufanya kazi vizuri, baadaye zitaanza tamaa za ngono. Mara mtaanza kupeana rushwa za ngono, mara mapenzi. Mwisho siku mimi nitakosa amani kabisa ya maisha, hata amani ya moyo. Unafikiri mimi nitaishi maisha gani? Sitaki kufanya kazi bwana, sitaki kunilazimisha.
Mume wangu mimi sio mtoto mdogo, mimi najitambua. Naiona kabisa hii hali ya nyumbani inavyozidi kuwa mbaya. Si unanielewa? Mimi ninachokiona ni kitu rahisi tu kwa kutaka kukusaidia wewe. Acha mimi nikafanye kazi ili tuweze kusaidiana. Tutaishi hivi mpaka lini jamani?
Asia, nisikilize. Kama wewe hutaki nikupande kichwani na mimi sitaki unipande kichwani vile vile. Nishazungumza kama mwanaume. Sitaki kufanya kazi. Nishasikia? Na nishaamua hivyo. Mimi kama mwanaume nishaamua hivyo, sitaki. Habari ndugu zangu. Linapotokea swala kama hili, nini hatima yake? Kwa sababu mke anatetea haki yake ili aweze kumsaidia mume wake, lakini pia mume anatetea penzi lake, kwa sababu mambo kama haya ni kweli yanafanyika maofisini, hata mitaani. Naomba maoni yako, komenti zako, ili tujue nini hatima ya hili swala. Lakini pia kama kuna chochote kile kinatokea uswahilini kwenu, mtaani kwenu, unaweza kushare na mimi katika comment. Asante sana.